Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na kuanzia haya yake ya kwanza ina mambo makubwa sana katika kitabu hiki. Naomba unisikize, tufunge macho tuombe tunapoendelea. Kwa mapenzi ya Bwana, kwa mapenzi yako Mungu wa mbingu na nchi, kuna siri kubwa ambayo iliyomo kwenye kitabu cha Ufunuo 17, siri kubwa ambayo watu wengi wamefungia macho. Kuwa nasi ninyenyekeshe, nikuinue, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kitabu cha Ufunuo 17 aya yake ya kwanza inasema hivi: akaja mmoja wa wale saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njooni kwangu, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Sasa kuna kitu nakuambia hapa, Biblia sio mwaniki. Biblia imetaja njoo nikuoneshe mwanamke aketie juu ya maji mengi. Ni vile tulisoma asubuhi, mwanamke katika Biblia, mwanamke anaweza kuwa aidha ni bikira ama aidha akawa kahaba. Hiyo jua hivyo. Mwanamke anaweza kuwa msafi ama akaweza kuwa najisi. Mwanamke anaweza akawa bikira ama akawa kahaba. Kwa muktadha huo, Biblia inazungumzia kanisa. Katika Ufunuo 12 tumeona mwanamke aliye msafi. Kanisa safi limefikwa na jua na mwezi huko chini ya miguu yake, na pia una nyota 12. Nilieleza vizuri hiyo. Sasa hivi tunaangalia opposite yake, kinyume cha mwanamke bikira safi ambaye Yesu ameposwa kwa Yesu kama mwanamume mmoja ambaye tumemsoma asubuhi. Nikasema katika 2 Corinthians, Wakorintho wa pili 11 aya yake ya pili, Biblia inasema mwanamke ni kanisa. Ukisoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Yeremia 6 fungu lake la pili inasema mwanamke pia kanisa linafananishwa na mwanamke, ama watu wa Mungu walio safi ni mwanamke safi. Lakini ikiwa sisi tumekataa Mungu, tunaitwa sisi si wasafi, tunaitwa najisi. Kuna kitu nataka nikueleze. Wengine wanaweza kuona ni kama ni saa tunapoteza, lakini nataka nikuambie kuna kitu tunajifunza hapa ambacho hutakisahau kwenye maisha yako ya Ukristo, na huenda wengine ni mara yao ya kwanza kukisikiza. Kwa hivyo wakati mwingine tujifunze kutulia. Kitabu cha Ufunuo kinasema hivi. Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 17 inasema, akaja mwanamke mmoja, akaja mmoja wa wale malaika saba. So anayesema ni malaika wa Mungu aliye na vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha. Kwa kuonesha, usipoonyeshwa na Mungu kila kitu utakiona ni mwanamke safi. Lakini malaika anasema wacha nikuoneshe ili ukaone mwanamke ambaye hata huna habari naye. Na hiyo ndiyo kazi nataka kufanya jioni ya leo kwa muda kidogo hivi. Anasema njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. So kuna mwanamke anayeketi juu ya maji mengi. Kwenye Biblia unaposoma Biblia inakuambia maji mengi ni kitu gani, na hiyo unaweza ukaisoma katika kitabu hicho cha Ufunuo 17 aya yake ya 15 inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba Ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Sasa sikia, Biblia inajieleza. Anapoketia yule mwanamke ni umati mkubwa sana wa watu ambao huyu mwanamke kahaba anaongoza. Inakupatia picha kwamba watakaopotea namba yao si kidogo, ni kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu wameacha kufuata mwanamke safi, kanisa la Ufunuo 12 ambalo tumeliona, wakashika mwanamke kahaba ameketi juu ya maji mengi. Kama ameketi juu ya maji mengi, kumaanisha amepata support ya watu wengi pamoja na wafalme wa dunia. Kufikia hapo, nina imani umeshika kitu ya kwamba kuna mwanamke safi na kuna mwanamke kahaba. Kuna kanisa safi na kuna kanisa kahaba. Elewa hayo mambo mawili. Jambo lingine katika kitabu hicho anasema ambaye inasema mwanamke yule aketie juu ya maji mengi, maandiko anasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Nao sikia, anasema huyu mwanamke ana influence kubwa, huyu kahaba ana influence kubwa, ana uwezo wa kwenda hata kwa wafalme wa dunia akafanya uasherati naye. Kuna kitu ambacho Biblia inataka kukufundisha. Mwanamke tunayemzungumzia si mwanamke kahaba kwa vile tunavyomfahamu. Ni kanisa linalofundisha mafundisho yasiyo ya kweli, lakini watu wengi duniani wamekubali mafundisho yake. Hivyo ninapozungumzia kufikia hapo, ninaamini unaelewa. Mwanamke naye msumusia hapa ni kanisa linalofundisha kinyume na mapenzi ya Mungu, na wafalme wote wa dunia wamekubaliana naye. Kwa mfano, hivi tunaposema siku inaanza saa, Biblia inasema kukawa jioni, kukawa asubuhi, kukawa jioni, siku ya kwanza. Lakini dunia hiyo ni lugha ya Biblia. Lakini duniani watu wameamini siku inaisha saa 6 usiku. The impact ama matokeo ya the implication ya kusema, matokeo ya kusema ni saa 6 usiku ni kumaanisha kwamba watu wasijue masaa kamili ya Mungu na masaa kamili mwanadamu anastahili kufanya kazi. Elewa hivyo. Shetani anapinga sana, anapinga sana, anapinga sana neno la Mungu, left right. Nataka nikuambie hivi, by the way, nataka uelewe hivi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa mfano, imani ya kuwa mtu anapokufa anaenda kuishi mahali pengine, hiyo ni imani ambayo si imani ya Biblia. Mtu akifa, hiyo ni imani ya kipagani, imani ya Kirumi ilishikiwa tangu Konstantini alipookoka. Na Konstantini sio kuokoka, yani alikuwa kwa Kiingereza anaitwa nominal Christian. Hakuwa ameokoka kikamilifu, akaleta injili ambao dunia watu wengi waliokataa injili ya Mungu wakaikubali njia hiyo ya Kirumi. Na hata leo wanaamini mtu akifa anaweza rudi akawasumusia. Wanaoamini hivyo wana mateso mengi na mengi sana, kwa sababu wanafanyia shetani matambiko. Mwanamke kahaba amefundisha imani za kipotofu kabisa duniani, imani za kuabudu misimu, imani ambayo sina nafasi ya kuzungumzia katika masaa haya, imani ya watu kuamini ya kwamba hata kama Mungu alisema usiwe na sanamu, wao wanaweza kubeba sanamu. Ndio nakuta watu wana sanamu za Yesu, za malaika, mpaka wanasiabudu.
Hata nitumie hilo lugha, wanasiabudu hata kwa makanisani. Nataka uelewe, by the way, hili neno nalosema ni la maana sana. Najua ni la maana, hata shetani anaweza kalipinga lisisemwe. Hili neno ninawaambia leo linaweza kuwa ni taa yako kwenye maisha yako ya Ukristo, hasa kwa wale ambao ni waumini, ambao ni wageni. Sasa sikia, ninachosema ni hivi. Kile ninachosema ni hivi. Ninachosema ni hivi. Ujumbe ninaowaambia hapa ni ujumbe wa malaika. Sasa Biblia inasema malaika tena akanichukua. Akachukua nani? Yohana anayetuletea habari hii, ambaye ameandika kitabu cha Ufunuo. Anasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Haya 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na majina, kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Sasa tunaliangalia kanisa, wale ambao wana uwepesi kusikia. Ufunuo 12 imezungumzia mwanamke safi, mapambo yake ni nguo safi. Nguo safi katika Biblia, nguo nyeupe ni haki ya Yesu, mwanamke wa Ufunuo 12. Ukimwangalia na mapambo ya mwanamke kahaba wa Ufunuo 12, 17, utaelewa kwamba Biblia ni kitabu cha ajabu sana. Ni kitabu kitamu, kina ujumbe wa nyakati za mwisho. Ila watu wengi hawapendi kusikiza hiyo, lakini naomba wewe usikize. Mapambo ya mwanamke vile amejipamba na lulu na dhahabu, mapambo ya huyo mwanamke. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikuelekeze. Biblia inasema nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilimuona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu bado? Mambo bado. Anasema nitakuambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye, mwenye vile vichwa 7 na zile pembe 10. Sasa hiyo siri simuisikie. Haya, sikia, anatuambia siri ya yule mwanamke, na siri hiyo mpaka uelekezwe na malaika wa Mungu kujua. Anasema hivi, yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Anatueleza hivi, yule mwanamke unayemuona sasa amelewa damu ya watakatifu, yani kumaanisha ameua watakatifu. Kanisa limeua watu wengi, wanasema hata kuliko vita. Mambo hayo utayapata katika historia ya kanisa kama unataka kujua zaidi. Kanisa lilipambana sana kwa enzi ya kwanza, unasema karne ya kwanza, karne ya pili, hakukuwa na ibada ya siku nyingine, ila ilikuwa ni siku ya saba. Lakini baada ya kuleta siku nyingine ya kwanza, vita vilikuwa vikubwa sana na watu wengi waliuawa waliopinga, mpaka hatimaye, kwa sababu miaka mingi imeendelea, mpaka watu wengine wakaingia katika siku ya kwanza pasipo kufahamu. Ndiyo Biblia inasema akaona yule mwanamke ambaye ni kanisa linalopingana na ufalme wa Mungu limelewa kwa mvinyo wamelewa kwa mafundisho yake yasiyokuwa ya kweli. Sasa sikia, kuna kitu ambacho nataka kukiongea hapa. Biblia inasema yule mwanamke ambaye umemuona alikuwepo na hivi sasa hayupo, lakini yu tayari kupanda kutoka kuzimu. Sasa sijui kama unaelewa lugha hiyo. Kuna kitu kiko very interesting ambacho nataka ukipate saa hii ili tunapomaliza mafundisho haya. Nataka usikie vizuri.
Biblia inasema yule mwanamke, lile kanisa ama ule ufalme ambao mwanamke ameketi juu yake, ufalme ule ulikuwa na sasa haupo, lakini uko tayari kupanda kwenye kutoka kuzimu. Sasa Biblia inanieleza hivi, ngoja tusome kidogo uelewe hapo. Inasema hivi, inasema na yule mwanamke alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa kitu cha thamani. Sasa kusoma hapo haya 5, haya 6. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Aya 7. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu, maana alikuweko, hivi sasa alipo, lakini yuko tayari kupanda kutoka kuzimu. Aya 8. Na kwenda kwenye uharibifu. Nao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamuonapo yule mnyama, ya kwamba halikuwako, naye hayuko, naye atakuwako. Kuna siri kubwa sana kwenye fundisho hili. Angalia ufalme ambao tunaita wa pagan Rome ndio ulizalisha Papal Rome. Elewa hivyo. Katika Biblia inatuambia pagan Rome ni mnyama wa nne. Yaani wale walitawala katika nchi dunia yote ni wanne. Wa kwanza alikuwa ni Babeli, wa pili alikuwa ni Wamedi na Wajemi, wa tatu ni Wayunani, wa nne ni pagan Rome ama mnyama wa kutisha katika Ufunuo 7. Ukiingia katika 5, pagan Rome ikasaa Babylon Rome. Iliposaa Babylon Rome, Yohana anapooneshwa habari hizi anasema mnyama aliyekuwepo hivi sasa hayupo, lakini yu tayari kupanda kutoka kuzimu. Anamaanisha kuna ufalme huu wa kipapa ulikuwa, lakini ukafika mahali ukapotea, ukawa hauna nguvu ya kupersecute na kuua vile ulivyokuwa. Lakini Biblia inasema ufalme huo utapata nguvu, na utakapopata nguvu utanena kama vile ulivyokuwa na nguvu ya kupersecute. Kumaanisha itakuwa ni siku, ni wakati ambapo kitu tunaita New World Order ambayo tayari imeafikiwa. Watu wengi hawajui hiyo New World Order ambayo itasimamisha siku moja ya ibada, na kwa sababu dunia yote imeungana pamoja kwa sababu ya kulipinga neno la Mungu, hawatasema ile ya Biblia, watasema ile ambayo sio ya Biblia. Yohana anaoneshwa kulikuwa na mnyama alikuwepo, hivi sasa hayupo, lakini hatakuja, na atakapokuja watu ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima watastaajabu kumuona, watamshangilia kwa sababu majina yao hayako kwenye kitabu. Ngoja nikaweze kusoma haya inayofuata. Inasema hivi, haya ya 9 inasema, hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba. Sasa hiyo ninaomba usikie hivyo, na ninakusihi sana uelewe. Kuna kitu nakwambia hapa, naelewa vizuri. Haya 7, hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke. Milima saba, neno saba ni ukamilifu. Shetani ameteka nyara mataifa mengi, falme nyingi za dunia sote kabisa amebeba. Illuminati na Freemasons na nguvu zote za giza siko nyuma ya falme siko nyuma na Ibilisi, na zinapingana na ufalme wa Mungu. Ndiposa unaona watoto wengi wamelishwa bangi, ili ukiingia kwenye bangi anajua umekunasa, utamrudia Mungu. Asipokupata hapa atakupata kwenye miraha na mogokaa. Asipokupata kwa mogokaa atakupata kwenye ulevi. Ili akisa kushika anajua wewe ni mtu wake mpaka milele. Nataka uelewe hivi. Sasa Biblia inasema kuna milima saba Yaani kuna milima saba mwanamke anakalia, huyo kahaba si mwanamke safi, ni kahaba. Haya ya 10 inasema navyo ni wafalme saba. Kwa hivyo Biblia inakuelezea ya kwamba hiyo milima saba ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka. Biblia inasema Yohana anapooneshwa habari hizi, anatuletea habari hizi, anasema wafalme watano wamekwisha kuanguka. Niulize swali, wale watano wameanguka ni akina nani? Nitakuambia. Mmoja ni Babeli, hayuko sasa wakati anapooneshwa. Kwa hivyo Babeli hesabu moja. Wa pili Wamedi na Wajemi hawako, wameanguka, hawapo. Watatu Wamedi ufalme wa Wayunani haupo, umeanguka. Ufalme wa Pagan Rome ambao ulishalisha Papo Rome haupo. Hiyo ni nne. Ya tano ni gani? Ya tano ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Ya tano ni Papo Rome. So ukitoka Pagan Rome unafika Papo Rome. Kwa hivyo wakati Yohana anaoneshwa akiwa kwenye kisiwa cha Patmos alipopelekwa na mfalme wa Kirumi anaitwa Domitian, hivi anapoongea, akiongea, falme tano zimekwisha kuanguka. Nataka uelewe nyakati tulizo nazo ni za lala salama. Kama tano zimekwisha na falme zote ziko saba, zimebaki ngapi? Zimebaki ngapi? Mbili ndizo zimebaki. Na falme zimebaki mbili, ni mbili zimebaki, lakini nitakwambia saa hii ni gani ipo. Biblia inasema mmoja halikuwepo. Kwa hivyo ufalme wa Papa si anasema huu ufalme wa mwanamke huyu ameketi juu ya maji mengi na amekalia milima saba. Anasema, Biblia inasema vizuri, alikuwepo akiwa watano, lakini hivi sasa hayupo, lakini yu tayari kupanda kutoka kuzimu. Kwa hivyo ufalme ulikuwepo ukapotea, na ulipopotea, mnajua ni kipindi kile ambacho Wafaransa waliingia Vatican wakamchukua papa wakampeleka kwenye nchi za Wafaransa na akafilia kule. Ufalme wa kipapa ukawa hauna mamlaka kama yale ya kwanza. Kwa miaka mingi ufalme wa kipapa hauna nguvu za kupersecute. Elewa hivyo, Biblia haidanganyi. Neno la Mungu litasimama mpaka nyakati za mwisho. Sasa ndiposa Biblia inasema atakapotokea, Biblia inasema, ngoja nikusomee hapa kidogo. By the way, hivi ninamaliza. Anasema hivi, Biblia inasema hivi, navyo ni wafalme saba, watano wamekwisha kuanguka, nimekwisha kuambia, na mmoja yupo. Kama mmoja yupo, huyo ni wangapi? Watano wamekwisha kuanguka, lakini mmoja yupo, huyo ni wangapi? Ni wa sita. Asante sana. Sasa mmoja yupo na mwingine hajaja bado, huyo hajaja bado, hatakuwa wangapi? Asante sana, tunaelewana vizuri. Sasa mmoja yupo ni wa sita, mwingine hajaja bado, falme zote ni saba. Nataka niwaambie nikiwa kwenye pulpiti hii, na maneno hayo mtayaona ili mjue Mungu ni wa ajabu sana. Hakuna ufalme utakaoweza kutingiza Marekani. Marekani ita remain kuwa ni super power katika ulimwengu wote mpaka Yesu arudi. Hiyo ni Biblia yako, hiyo unayoisoma ni yako hiyo. Wa Russia hawajakuwa comfortable tangu vita baridi, haijakuwa comfortable na utawala wa Marekani, haijakubali sana. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, vita hivi ambavyo viko kati ya Ukraine ambao ni Russia na Marekani, Marekani inasherekea. Nataka uelewe hivi, na nitakwambia sababu. Marekani inasherekea kwa sababu Marekani inatumika kama mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba amesimama kwenye kanisa hilo la Marekani, kwenye nchi ya Marekani, kwa sababu yeye ni kama polisi ya ulimwengu huyo Marekani. Unajua mfalme wowote wa Marekani, hata akiwa ni Obama ambaye ametoka, lazima aende Vatican, ndiposa kutoka huko apewe aidhinishwe, ndipo asimame. Hawezi pita kama hajaidhinishwa. Na hata wafalme wengi wa dunia, wengi hata hapa kwetu, Apate baraka. Kuna watu ninajua wanatoka hapa wanaenda Vatican mpaka ma MPs wako na grupi. Kuna mambo mengi mengi sana ambayo watu wengi hatujafahamu. Lakini elewa hivi, Russia, Amerika kwa nini nafurahia wakati wa vita vya Ukraine na Russia na Marekani? Kwa nini Amerika ifurahi? Sasa sikiza. Amerika inataka ku weaken Russia kwa sababu yeye ndiyo adui yake mkubwa. Adui yake mkubwa ni Marekani, ni Russia. Katika vita hivi Russia inapopigana vita na Ukraine, Marekani na washirika wake G8 wanaunga mkono Ukraine, lakini hawaendi direct. Sasa Russia inapotumia silaha zake zote, wanahakikisha vita vina weaken nchi, economy ya nchi inapotea, inadidimia, inadidimia kabisa. Hivyo ikididimia, dola ya Russia itakuwa ina nguvu. Watu ambao wangetumia kusalisha watakuwa hawawezi kusalisha tena, kwa sababu mawazo yao yameelekea kwenye vita. Marekani inajijenga kumaliza historia ya nchi. Nataka nikuelewe, nikusaidie kuelewa. Marekani inataka kumaliza historia ya nchi. Biblia inasema mnyama wa saba ni Marekani, mnyama aliyetoka katika nchi. Hakutoka kwenye maji, lakini alitoka kwenye nchi, vile Biblia inavyosema, yaani mahali ambapo hakuna watu wengi, na akawa superpower. Dunia yote ikashangaa alitokaje akawa ni superpower. Ni siri kubwa sana iliyopo ya kusimamisha Marekani. Sasa hakuna superpower nyingine ila ni hiyo. Hivi nataka kukuambia hivi, Biblia inasema ya kwamba mnyama aliyekuwepo sasa hayupo, atakapokuja atakuwa ni mfalme wa nane. Ni wa nane, lakini ni wa wale saba, ni pamoja na wale saba, kwa sababu amekuja kwenye sini mara mbili, ndipo alikuwepo, sasa hayupo, lakini akija atakuja kipindi ambacho ufalme wa saba umetawala, na kwa sababu umetawala na alafu huu mfalme wa saba unashirikiana na ufalme wa nane, ndiposa Biblia inasema dunia itastaajabu sana kumuona yule mnyama alikuwepo na hivi sasa hayupo na yuko tayari kupanda kwenye kuzimu. Ufalme wa Papa ulipokufa, na hivi sasa watu wanajigurupu kwa sababu ya kuleta kitu ambacho kita affect economy ya nchi na ku affect Ukristo na ku affect makanisa kwa kusimamisha kitu tunaita New World Order. Kwa hivyo kama Biblia imesema falme saba zitatawala, ndiyo Yesu arudi. Tuko karibu na kurudi kwa Yesu, na tuko karibu kiasi gani? Hivi jioni ya leo ninajua kuna wengine nimepotezea muda wao, lakini nataka nikuambie mambo hayo nimekueleza ili yakusaidie kwenye maisha yako ya Ukristo, ukao ukijua ya kwamba vitu vinavyotendeka katika dunia, hata nchi yetu ya Kenya, vimepangwa na Ibilisi. Mambo ya Shakahola yamepangwa na Ibilisi. Mambo ambayo mnayaona mengi, mpaka watu wanakula nyoka, anasema nyoka ina taste kama chokoleti. Watu wanafanyiwa vituko. Ni Ibilisi ambaye kusudi lake ni anataka kwamba kanisa lionekane kanisa kana kwamba hamuna kanisa tena, yaani kupaka chafu ili kutimiza malengo yao ya kipepo. Katika jioni ya leo mimi ninaomba kuambia kwamba kanisa bado litasimama, neno la Mungu bado litasimama. Vitu vyote vya dunia vitapita, lakini neno la Mungu litafanyaje? Litasimama kama vile Mungu alivyovikusudia, lazima vitasimama. Bwana atubariki sana. Bwana atubariki sana. Nataka tuombe vile tulivyo. Baba, bariki somo hili. Bariki somo hili ambalo tumekuwa nalo. Libariki sana kwa mapenzi yako, Ili tufahamu ya kwamba tusilale. Tuna muda mchache wa kujirekebisha kabla hujarejesha ufalme wako. Kwa mapenzi yako Yesu.